Bana, moja ya mashabiki pia ambao ukisema Simba iko hapa na wenyewe yuko hapa ni Dr. Mohamed Abbas, niko naye hapa bana, uko vizuri?
Niko vizuri, niambie mama. Ya, niko poa.
Sawa, kabla huyu ni mmoja wa watu ambao ukiacha ushabiki anauchambua sana mpira. Mimi nataka nikwambie kwanza habari za Silence Ocean. Simba wa Bahari anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki, bila kusahau Johnson Trader wanauza vifaa bora vya ujenzi, wanapatikana pale Buguruni Chama. Vifaa wanavyouza ni nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Fika ujipatie vifaa hivi bora kabisa vya ujenzi. Nipe kaifa.
Tupo Dodoma, tumeingia jana ya na tunaelekea mechi ambayo ni ngumu na ni mechi kubwa, lakini pia ni mechi ya kiuchaguzi. Tunajua ndio mechi yetu ya mwisho ya NBC Premier League, wakati tunaelekea kwenye uchaguzi tarehe 29 siku ya Jumamosi kwenda kumchagua mwenyekiti na wajumbe wa bodi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina morali, ni mechi aina yake, ingawa tunakosa nyota 10 ambao ni key players katika kikosi chetu cha Simba.
Nyota 10.
Ya nyota 10 so far mpaka dakika hii kwa taarifa iliyopo na zilizothibitika kutoka kwenye benchi la ufundi. Tunamkosa Moses Phiri kwa sababu ni majeruhi, tunamkosa Israel Patrick Mwenza kama vile kwa majeruhi, tunamkosa Peter Banda majeruhi, tunamkosa Inoki Varane Baka majeruhi, tunawakosa wachezaji wengine ambao pia ni kwa sababu ya kutumikia kadi adhabu za kikanuni, kwa mfano Papo Thumani Sako, tunamkosa Mzamiru Yassin, tunamkosa Sadio Kanouté kwa sababu ya kutumikia kadi za njano. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo tunawakosa wachezaji ambao ni key players kabisa ambao kiukweli ni pigo. Lakini pia tunamkosa Mwamba Lusaka ambao ripoti yake imekuja mwishoni kabla timu haijasafiri kuja hapa Dodoma, ambaye alipotiwa kwamba alikuwa anaumwa malaria. Kwa hiyo tunalipokea hilo, tunaheshimu kama binadamu ana changamoto hiyo. Kwa hiyo tunawakosa wachezaji ambao ni very important key players ambao wanahudumu siku zote ndani ya kikosi cha Simba, lakini kwa sababu Simba ina wachezaji wengi, ina wachezaji karibia 28, 29 ambao wamesajiliwa kwa madhila ya kuja kutumikia kikosi cha Simba. Tuna imani hawa waliopo wanaweza wakatupa matokeo kutokana na aina ya mechi ambayo tunakwendea. Dodoma ukiangalia on paper, takwimu zinatubeba sisi. Mechi yao ya mwisho tumemfunga pale kwa Mkapa goli 3, huku msemaji wao akisema kwamba aliahidi kwamba akifungwa anaacha usemaji, lakini baada ya kufungwa hakuacha usemaji. Lakini ukiangalia mechi yao ya mwisho
Safari amesema mje, anawaandalia wine ya zabibu.
ya
Mnywe mlewe alafu mwache alama tatu.
sawa, na sisi tutamwandalia viduku leo. Mara sisi tutamnyoa kwa viduku leo, kwa sababu kwanza wameahidiwa pesa za kutosha na waheshimiwa wao wa mkoa huu akiwepo Bwana Anthony Mavunde, wameahidiwa kupewa pesa nyingi waje
Na hivi kumbe wameadiwa na pesa.
za kutosha. Kwa hiyo sisi tunampendaga mtu anayeahidiwa pesa, maana yake huwa tunamtakaga huyo.
Nyinyi ndio mnamtaka.
Kama ulivyoona habari tulifanya kwa Tanzania Prison, aliahidiwa pesa akapigwa wiki, akapigwa siku 7. Kwa hiyo huyu ambaye ameahidiwa pesa leo anaweza akajirudia wiki. Sasa tuje tuiangalie mechi kiufundi. Ukiangalia mechi kiufundi, hawa jamaa wako nafasi ya 12, wako nafasi ambayo ni threatened position kwa upande wao, lakini wana pointi 21, wamecheza michezo 20, wamefungwa michezo 11, wameshinda michezo 6, wamedraw michezo 3, wana goli za kufungwa 25, wana goli za kufunga 14, kwa negative 0, negative 11, hiyo ni goal difference. Sisi kwa nafasi ya pili tuna goli 50, ndio timu pekee ambayo imefunga magoli mengi kuliko timu yoyote ile ukanda huu wa CECAFA so far mpaka dakika hii.
Ni Simba.
Simba goli 50 za kufunga. Goli za kufungwa ziko 12. Kwa goal difference pale 38. Tupo nafasi ya pili, michezo 20, sio haba. Leo tunakuja kuendelea kupunguza gap lililopo baina yetu sisi na hao Yanga ambao wanaongoza ligi kwa point 53. Kwa hiyo so far
Hizi alama 6 zimekuwa mwiba sana kuzipanda.
sana sana, na kila mchezo ambao umebakia katika michezo hii 10 tunauendea kwa umakini wa hali ya juu sana. Unaona vibe ni kubwa. Wewe sasa hivi saa 8 mechi inachezwa saa 1 usiku, angalia vibe, angalia atmosphere nje ya uwanja jinsi ilivyo. Hii inatoa projection kwamba huko ndani leo ni hatari. Matawi karibia yote ya Tanzania bara tumesafiri kutoka mikoa mbalimbali. Mimi nimesafiri kutoka Dar es Salaam, kuna kutoka Morogoro, kuna kutoka Singida, wengine kutoka Arusha, wengine kutoka Kigoma, kuja kutia nguvu na kuja kutoa hamasa, kuisupport timu yao ili ipate matokeo, kwa sababu tunajua umuhimu wa pointi 3 za leo. Pointi 3 za leo ni muhimu kuliko kitu chochote. Ndio maana matawi mengi yamesafiri, yamekuja. Unaona hoteli nyingi hapa Dodoma zimejaa, gesi nyingi zimejaa, mahoteli yamefurika, kwa sababu hiyo ni nguvu ya Simba.
Ya Simba.
Simba ikienda sehemu ni fursa. Watu wanakula, wanapata hela, wanaingiza vipato, mama ntilio wanauza chakula, vinywaji vinanyweka leo.
Simba ikiondoka kesho hapo utaona kesho kutwa mapato yanavyokuwa. Hoteli zapungua, zitapwaya, watu watakuwa hawalali kwa sababu Simba imeondoka. Kwa hiyo Simba ni timu kubwa sana. Kwa hiyo lidude ni kubwa sana. Kwa hiyo ni mechi muhimu, wanachama na mashabiki tunajua umuhimu wa hii mechi. Ndio maana tumeacha kila tunalofanya kuja kuisupport Simba yetu. Simba hii ya Sawadogo, Hemedi Ismail Sawadogo, kiungo mnyumbulifu kabisa, atakuwepo leo kama box box. Unajua kutokuwepo kwa wachezaji hawa 10 unatoa nafasi ya wachezaji hawa ambao waingia dirisha dogo, mwalimu nao kuwaona leo sasa, hey, okay, dirisha dogo tumewasajili, je, mna kitu cha kuwapa Simba? Je, nyinyi ni wa kuwatumainia endapo tutawahitaji? Leo ndio nafasi yao ya kuonesha kile ambacho wamejaliwa kwenye miguu yao. Ninamwona Hemedi Ismail anaweza kaanza pale kiungo wa chini, anaweza kaanzisha pia na pea ya aidha na Soroka Pama au Erasto Nyoni, whatever ambavyo itampendeza mwalimu. Lakini kule mbele kushoto za kacheza Augustine Okra kama left wing, lakini kulia anaweza akacheza kama Saido Ntibazonkiza kama right wing, lakini atakuwa ni winga mwongo ambaye atakuwa hachezi mara nyingi upande wa kulia, atakuwa anacheza mara nyingi kuingia katikati kuja kusaidizana na huyu namba 10 asilia wa katikati ambaye atakuwa pango. Lakini safu ya mbele pale central line wa mwisho atakuwa John Bocco Adebayo, lakini nyuma yake anaweza akacheza Jimmy Bareke. Bareke anaweza kucheza kama namba 9, lakini kama Jean Bareke. Huyu ni Haaland mpya ambaye amezaliwa Simba. Ni Haaland mwingine.
Jean Baleke.
Jean Bareke ni Haaland mwingine ambaye amezaliwa Simba, na to me leo anaweza kascore hat-trick kwa sababu mechi zake nyingi ambazo anaingia kama mechi ya kwanza huwa anafaga maajabu historically. Mchezaji ambaye ameweza kuwa mchezaji bora wa ligi ya Kongo kwa kufunga magoli 14 msimu wa mwaka 2021-22, sio mchezaji wa kubeza. Nyuma yake alikuwa anamfuatia ni Fiston Kalala Mayele ambaye akifungana magoli na Mureka. Sio nzuri, ni wachezaji ambao hawakuweza kumpiga. Kwa hiyo unajua kwamba ni mchezaji ambaye kuna ligi ambayo ni very competitive ligi kama ya Kongo, ni ligi kubwa, ni ligi ambayo ina ushindani wa hali ya juu, anakuwa mfungaji bora katika ligi kama hiyo, sio mchezaji wa kubeza. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, lakini baada ya hapo alipotolewa kwenda Lebanon kama kwa mkopo, uliona amekiwasha. Ni mchezaji ambaye amepita pia Burkina Faso.
Kuna wale ambao wanambeza kwamba hajacheza muda mrefu, hamna kitu pale Jean Baleke.
Jean Baleke sio kwamba hajacheza. Jean Baleke huyu kocha wa Kongo aliyekuwepo alikuwa ni kocha ambao walitafiana kwa akawa hampangi, na ndio maana ilipelekea mpaka akatolewa kwa mkopo. Mpaka hawa Vipers wanawatoa hawa wanawatoa TP Mazembe. Huyu kocha alikuwa bado yuko na benchi ya ufundi, alikuwa hazelewani yeye na nani na Jean Baleke, unaelewa? Kwa hiyo ndio maana akaamua kumtoa kwa mkopo. Ni mchezaji hatari sana. Angalia mechi ya Simba Day ambako msimu mwaka juzi tuliwaita hapa TP Mazembe. Angalia goli ambao alifunga. Angalia moment ya lile goli, angalia namna ambavyo alivyoruka na kupiga ile acrobatic akascore. Mchezaji yote mredi mwenye skills ndio magoli aina haya anafunga. Ni mchezaji peke yake ambaye anaweza akafunga kwa kushoto, kulia, kichwa, kiuno, mgongo mpaka na kwa samasoti kama alivyo.
Kwa hiyo leo tushuhudie balaa kutoka kwa Jean Baleke.
Kwa hiyo leo Jean Baleke naona anaweza akapata nafasi ya kufunga kwa sababu tuna upungufu wa wachezaji. Kwa hiyo yeye tutakuwa tunamwangalia yeye kiufundi na mashabiki wengi watatamani kumuona huyu Jean Baleke ambaye tumesajiliwa dirisha dogo hili. Je, ana positive impact na timu yetu? Je, what if wachezaji wakiwa hawapo wa kutegemewa kama hivi ambavyo hawapo, je, anaweza katuokoa? Ndio leo sasa wachezaji wale ambao tunaita ni quality players ndio tutaona leo. Wewe kama ni quality player maana yake nini? You are not dependent. Chama akiwa yupo kwenye game, akiwa off game kama leo, unatakiwa wewe ndio uoneshe, ushow up kwamba okay, mimi nipo Jimmy Bareke nimesajiliwa kwa hela nyingi $150,000.
Na shabiki mchambuzi hauna wasiwasi hata kama hayupo Mzamiru, hayupo Kanuti wala Chama.
Mimi wasiwasi sina sababu wachezaji wote wamesajiliwa kucheza Simba. Unaelewa? Kwa hiyo wale kila kikosi huwa, kila timu duniani huwa ina first 11. First 11 inapokosekana wanaingia wale ambao ni second option, unaelewa vizuri. Lakini pia nao wanakuwa ni wazuri, si kwamba wewe ni first 11 maana yake ni bora zaidi kuliko yule ambaye anaanzia nje. Mtu kama Augustine Okra, wote kipindi asajiliwa Simba tuliona uchezaji wake, profile yake, ni mchezaji mkubwa. The same to Jimmy Bareke, the same to Sawadogo. Leo naona kuna bato kubwa sana pale katikati, bato ya kiungo. Ile complexity tulikuwa tunaiona ya viungo katikati, leo ndio bato. Kwa hiyo naona kwamba pamoja na mfumo ambao napenda kutumia wa 4-3-3 kocha Robertinho Vieira, mimi leo ningependa tumie 4-2-3-1 kutokana na aina ya wachezaji ambao tunao, ili huyu John Bocco akae mtu wa mwisho nyuma yake audumu Jimmy Bareke kama kwenye eneo la 14 zone ambao anakuwa sio eneo la mbali sana na eneo ambalo yeye huwa anacheza kama typical central striker, yani really number 9 striker. Sio ndio nzuri. Kwa atakuwa anacheza eneo lile lile La pale pale atakuwa kama vile kama namba 10, namba 9, lakini kumbe namba 10. Unaona, kwa hiyo itamfavor hiyo atmosphere. Lakini naona pia consistency alionayo huyu Saido Ntibazonkiza, 2 games na goli 5. Wow, what a performance. Ndio mchezaji bora mpaka dakika hii ambaye mimi tumia na nikosha sana. Angalia, kuna watu wamefika pale Yanga wanakaribia kumaliza msimu, hajafikisha na goli 3. Wapo kibao.
Akina nani?
Wapo wengi. Ezekiel goli ngapi? Na amesajiliwa usiku wa manane, mida ya watu kuanga, yeye ndo asajiliwa. Mafunguo na goli ngapi? Ana assist ngapi? Lakini mtu mwamba kabisa tangu atue Simba pale. Goli mechi mbili. Mechi ya kwanza katupia hat-trick, mechi ya pili kapiga goli 2. Kuna mchezaji mzuri kama huyo? Asofa goli 9 mpaka dakika hii.
Na leo pia tushuhudie balaa lake.
Na leo pia na kiwasha ana goli 9, Aziz Ki na goli ngapi? Yaani chukua magoli ya Aziz Ki, Jeze Moloko, chukua magoli ya Morrison, chukua magoli ya Tuisila Kisinda, changanya yote ndio magoli ya Saido. Kitakwimu. Kwa hiyo sasa ni mchezaji bora. Sasa wao wachezaji wengine umesajiliwa usiku wa manane, watu wamesinzia, wana maana gani? Ndio matokeo yake ndio hayo. Kwa hiyo mimi na wachezaji bora na sajili zangu ambazo nimezifanya dirisha dogo hili zitanilipa. Umeona ingizo la Saido Ntibazonkiza. So far mechi 2 goli 5. Nani kama yeye? Na kati kuna mtu amesajiliwa kwa mbombo nyingi mpaka dakika na goli 2. Hata assist hana.
Basi hapo unasikia raha.
Kuna mtu juzi kapewa pasi openly, kapewa spacing pass openly, kapewa pasi nzuri ndani ya penalty box.
Nani?
Ule mpira umepigwa juu mpaka leo hajarudi.
Nani huyo?
Kisinda.
Una balaa.
Ule mpira umepigwa mpaka leo haujarudi ule mpira.
Mpira mpaka leo haujatua shabiki mzuri.
Sasa kuna mchezaji kama huyo? Lakini angalia wachezaji mimi ambao nao. Angalia, tumeenda Dubai, tumecheza mechi za kirafiki mbili. Tumecheza na FC Al Dhafra ya mjini Dubai. Tumecheza na CSKA ya Moscow, timu bora kabisa barani Ulaya ambayo imeshachukua Europa League mara hizi, Russian Cup mara 13. Unaona nzuri? Timu ambayo Bwana Samatta alikwenda kufanya majaribio akashindwa qualify. Timu bora imecheza UEFA Champions League mara kibao, miaka mingi, ina historia kubwa. Saido Ntibazonkiza, Godfather Bujumbura, according to Mpenja Voice. Ameingia muda ule, moment aloifanya kutoka kwenye mid area, angalia space aliyotengeneza, angalia pasi ya mwisho, ile penetration pass aliyotengeneza Saido ikazaa goli kutoka kwa Habibu Kyombo. What a player. Kuna player kama huyo? Yaani ana assist kwa timu bora barani Ulaya kwa upande wa Asia. Anatoa assist chuma, lakini kuna mtu hapa kafika ni vichekesho. Unaweza kutuishia hapo. Kwa hiyo tumii kwa leo ningependa pale nyuma wachezaji wapo, kuna Shabalala yupo, ni mzoefu, ni maturity player, ana quality ya juu. Kuna Shomari Kapombe namba 2 pale, tuko vizuri. Golini namba 1 wa nchi Aishi Manula, hana shida. Katikati pale central back atacheza Mohamed Ouattara wa jina pamoja na Kennedy Juma. Tumemaliza. Katikati mtie Sadogo, left footer, weka na Soro Kapama. Au tumemaliza. Huko mbele ndio balaa. Wewe mwenyewe unajua.
Kwa hiyo ngapi hapo zinapatikana?
Leo tutapiga goli 5 tu kwa sababu tunawaheshimu, ni watoto wa waheshimiwa.
Yaani tano tu zinatosha.
5 tu zinatosha kwa mechi ya leo. 5 tu zinatosha.
Kuna balaa.
Babu, nakwambia leo mpira unajua watu wanafikiria oh si nini. Sasa leo hakuna mechi tamu kama leo. Hakuna mechi tamu kama leo.
Kuna wale ambao wanasema mechi itakuwa mbovu kwa sababu kuna watu wanakosekana.
Kwa kipi? Hamna.
Alafu wale Dodoma wako vizuri, wamesajili vyuma.
Wamesajili Juma wapi? Juzi wamefungwa goli 2 na Geita Gold. Timu ambayo ina hatihati ya kushuka daraja. Timu ambayo ina hatihati ya kushuka daraja. Akifungwa leo anakuja nafasi ya 14. Hajashuka daraja huyo.
Sawa, mimi nitakutafuta baada ya mechi tuzungumze.
Wewe nitafute baada ya mechi itakuwa niko kwenye vibe ya hali ya juu kwa sababu tutakuwa tumeshinda.
Sawa.
Wewe sikia vingora. Sasa hii saa 8 uwanja umejaa. Saa 8 sasa hizi. Saa 8 saa 1.
Sawa, baada ya huyu ni Dr. Mohamed ana balaa sana, akianza kuzungumza hapa namfahamu, lakini ametupa fact hapa kuelekea mchezo huo wa Dodoma Jiji dhidi ya Simba majira yale ya saa 1 jioni. Amezungumza kwa kina wachezaji kwa namna gani wapangwa na mambo mengine kama hayo ya kiushabiki. Mimi naitwa Sifa, niko na Albert Mringo. Tembelea maduka ya Vunja Bei ukajipatia jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars. Usiondoke, pitia YouTube kwa jina moja la Mpenja TV pamoja na Instagram pale kwa jina moja la Mpenja TV.
Habari.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.